Hello beautiful people, karibu tena katika VOTENT, nami ni Ria Abdallah. Na viongozi wa Uganda wametofautiana kuhusu kuandaliwa kwa tamasha maarufu linalofahamika kama Nyege Nyege katika jiji la Jinja mashariki mwa nchi hiyo, ambalo wakosoaji wake wameeleza ukosefu wa maadili. Nyege Nyege ni tamasha la kila mwaka la muziki na sanaa ambalo limekuwa likifanyika nchini Uganda tangu mwaka 2015 na ni moja ya tamasha maarufu lakini lenye utata katika Afrika Mashariki. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu wa Jinja wakiongozwa na kadhi wa wilaya ya Jinja Shehe Ismail Basoga Adi wamepinga kufanyika kwa hafla hiyo mjini humo, huku wakisema shughuli zinazofanyika Nyege Nyege si za kupongezwa, hasa kuhusiana na athari zake kwa kizazi kipya. Ingawa wanazalisha mapato makubwa, pia wanakuza ukosefu wa maadili katika jamii. Bwana Adi amesema hivi majuzi kulingana na gazeti la kibinafsi la Daily Monitor newspaper la huko Uganda. Na hata hivyo, waziri wa Uganda wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Alitwala Kadaga amekosoa msukumo wa viongozi wa Kiislamu kupiga marufuku tamasha hilo, akiwataja watafutaji binafsi wanaojificha nyuma ya dini. Alisema siku ya Jumatatu kuwa tamasha hilo halipaswi kufutwa kwa sababu za ukosefu wa maadili kwa kuwa halihudhuriwi na watoto, na viongozi wa Kiislamu wa Jinja hawajapinga kuandaliwa kwa hafla kama hizo jijini hapo awali. Na hivyo katika miaka ya nyuma baadhi ya viongozi umo nchini Uganda walipigania kupigwa marufuku kwa tamasha hilo ambalo wamelitaja kuwa ni kitovu cha uasherati na mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na mtafaruku huo uko nchini Uganda, nisingependa kuacha hivi hivi, niekee maoni yako hapo chini katika chaneli yetu ya VOT Media, na hamasa ni kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media, na hii ni VOTENT. Mimi ni Ria Abdallah, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.